Ruvu Shooting baada ya kumaliza kazi na Young Africans, sasa nguvu kubwa na macho yao yanahamishia kwenye maandalizi dhidi ya Simba Sports Club, na sasa wameanza. Uongozi wa Ruvu Shooting umesema kuwa msimu huu wa mwaka 2019 2020 wamejipanga kushangaza ulimwengu kwa mpira wa kutoa kombe la ligi lililo mkononi mwa wekundu wa Msimbazi Simba. Ruvu Shooting ilishinda mchezo wake wa kwanza mbele ya Young Africans siku ya ugenini kwa ushindi wa bao 1-0 na kuvunja rekodi iliyodumu kwa muda wa misimu 9 ambako Ruvu Shooting ilikutana na Yanga mara 18, ilipoteza jumla ya mechi 15, sare 3. Bao pekee lililoipa ushindi Ruvu Shooting lilipachikwa kimiani na Sadat Mohamed akimaliza pasi ya Hassan Dilunga uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Akizungumza moja kwa moja vyombo vya habari, ofisa habari wa Ruvu Shooting Masao Bwire ambaye amesema kuwa amejipanga kufanya maajabu ambayo yataushangaza ulimwengu kwa kutoa kombe la ligi ya Tanzania likiwa chini ya wadhamini Vodacom, ambako ni Vodacom Premier League kwa sasa, na wenyewe tayari wametangaza kiama. Hakuna na hapana, hakuna Simba wala Yanga, kazi ndio imeanza kwa sasa. Hawa Yanga tuliwaambia wameponzwa na ubishi wao, ni salamu walioshikilia ubingwa kwa mwendo wetu mpaka tunautoa ubingwa msimu huu. Hayo amesema Masao Bwire, wakisema kwamba wanauchukua mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambako wenyewe wamejipanga kuchukua back to back mara kadhaa, wakitamka mara kadhaa kupitia ofisa habari wao kuhusiana watauchukua mara 10, lakini kwa sasa inaonekana taarifa hizi kuingiliwa ama ni kama mipango hii kuingiliwa na Ruvu Shooting, na wenyewe pia wakitaka kutoa ubingwa. Hizi mbwembwe zote zinakuja baada ya kushinda mchezo dhidi ya Young Africans kwa mara ya kwanza kwenye michezo 18 na misimu 9 iliyopita hawakuwahi kushinda mbele ya Young Africans. Michezo 15 walifungwa, michezo mitatu wakitoa sare, lakini kwenye mchezo huu wa kwao wakiweza kushinda goli 1-0, goli lililowekwa kambani na Sadat baada ya kupokea pasi nzuri kutoka kwa Hassan Dilunga, ambako ulikuwa ni mchezo wa kuvutia sana, mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi 2019 2020 kwa Young Africans, lakini pia kwa Ruvu Shooting. Ruvu Shooting wakifanikiwa kumchabanga Young Africans, watoto wa Jangwani, timu iliyowekezewa wananchi, timu ni ya wananchi, wawekezaji ni wananchi, na ndio wenye nguvu kubwa ndani ya timu yao, wakihakikisha kwamba wanaondoka uwanjani wakiwa wameinamisha vichwa chini baada ya kutinga kunako hatua inayofuata ya michuano ya kimataifa, na hata sasa wanajiandaa kutinga kunako hatua ya makundi ya makundi, huku wakitamani kufanya vizuri kwenye hatua hiyo, ambako kubwa zaidi kwenye hili wakitazamwa kuweza kushinda mbele ya Zesco United. Lakini kunako ligi ya Tanzania wakiwa na maumivu makubwa baada ya kuchabangwa goli 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting ambao hawakuwahi kuwafunga kunako misimu 9 iliyopita, lakini kwenye michezo 18 waliocheza hawakuwahi kushinda Ruvu Shooting, na sasa Ruvu Shooting wamevunja mwiko na kuivunja rekodi hiyo ambayo ilikuwa imewekwa na Young Africans kwa misimu kadhaa 9 iliyopita, na sasa hali ndivyo ilivyo. Na wenyewe sasa kwa kiburi hicho cha kuwafunga Young Africans tayari wamesema kwamba ubingwa rasmi ni kwao kwao, na wanapambana kuweza kuhakikisha wanaochukua, sio Simba wala sio Yanga kuwazuia. Haya yalikuwa ni maneno ya Masao Bwire, afisa habari wa klabu ya Ruvu Shooting kwa miaka yote iliyopita. Lakini kubwa zaidi kwenye hili, tukitamani pia sisi kuona ushindani mkubwa kunako ligi ya Tanzania Vodacom Premier League msimu huu 2019 2020, ushindani pia uliokosekana msimu 2018 2019, lakini kwa sasa pia tukiona timu kibao zikitamani kuweza kutoa ubingwa wa ligi hii ya Tanzania. Kubwa zaidi sisi kama wanasoka na wachambuzi wa soka tunachotamani kukiona timu zote zikifanya vizuri, kwani ligi ni yetu sote, ligi ni ya kila timu. Kwa hiyo wote tunatamani kuona timu inafanya vizuri kutoka msimu huu 2019 2020. Kila la heri Ruvu Shooting katika nia na malengo yenu, dhumuni pamoja na dhamira yenu ya kuweza kutoa ligi kuu Tanzania bara, sasa ikiwa ni Vodacom Premier League, Vodacom Tanzania Premier League. Kwa pamoja tunasema tuendelee kwa pamoja kuisapoti na kutoa sapoti kwa timu zote mbili, waamuzi waendelee kuwa fair, lakini pia ligi iendelee kuendeshwa kwa ubora wa hali ya juu, kwani moja kati ya vitu tunavyotamani kuona ni mapinduzi ya mchukuaji wa ubingwa, sio Young Africans, sio Simba, wawe wengine, KMC Alliance, Ruvu Shooting, Mtibwa Sugar, Coastal Union na timu zingine mbalimbali, Azam na nyingine mbalimbali pia ziweze kutoa ubingwa huu, kwani timu zote zinashiriki na tutamani kuona wao wakiwa washiriki, tunatamani kuona pia wakiwa mabingwa tofauti na ambavyo tumezoea. Mabingwa tetezi Simba Sports Club Wametoa ubingwa huu mara ya pili mfululizo mwa msimu wa 2018 na 19, na wenyewe pia wakitaka kupambana kutoa tena mara ya tatu mfululizo back to back na kwa ya tatu na kuendelea kufanya maajabu zaidi kunako ligi yetu ya Tanzania, na wapinzani wao wakubwa wakiwa ni Young Africans, ili pia Mtibwa Sugar waliosumbua sana msimu uliopita wa 2018 na 19. Tunashuhudia tena kwa msimu huu wa 2019 2020. Ligi imeanza, JKT Tanzania anateseka mbele ya Simba Sports Club, lakini pia Ruvu Shooting anamtesa Young Africans mbele ya mashabiki zake kindakindaki waliojitokeza kwa wingi kuweza kuitazama chini ya kocha Mwinyi Zahera Papa Kongoman akizungumza mengi kwamba sababu za ushindi kuto kushinda mchezo huo na nyingine mbalimbali. Imekuwa ni mzee wa lawama hapa na pale, lakini yote kwa yote tungali soka letu linasonga mbele. Mimi ni Kevin Nova, tembelea akaunti yangu ya Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Nova. Tukutakia wakati mwema utazamaji wa taarifa zetu zingine mbalimbali zilizokuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. I salute on you.